Ni kutokea katika ukurasa wa msemaji wa klabu ya Young Africans na afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe, ambaye amemposti bibie ama mwanamitindo mwigizaji video vixen Hamisa Mobetto ambaye pia inajulikana alishaweza kuzaa na Diamond Platnumz. Ali Kamwe amemposti Hamisa Mobetto katika peji yake na kuandika neno raha, kwa maana neno love. Lakini pia Hamisa Mobetto alienda kupost katika peji yake yeye kwenye wanasema kwenye Insta story yake kwa kumposti Ali Kamwe na kuandika neno raha. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimeconnect dot, kwa maana Ali Kamwe pia yupo katika mchakato wa kwenda kufunga ndoa na hivyo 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 karibuni, na ameelezwa kwamba GSM walitangaza katika harusi ya Ali Kamwe wako tayari kugharamia kila kitu kinahusiana na msemaji wao wa klabu yao kubwa ambayo wana nusu fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kwa upande wake Ali Kamwe, kwa maana yeye pia ni anatarajia kwenda kuwa mume, na kama kuna mahusiano ambayo yuko nayo serious hivi sasa, ilikuwa hakuna ulazima kumpost Hamisa Mobetto na kuandika neno love, kwa maana mazingira hayo yanatengeneza kuona kwa mtu ambaye yupo anaelekea kwenye ndoa, anaelekea kwenye michakato ya ndoa, haikuwa rahisi kumposti Hamisa kuandika neno love wakati tunajua na mahusiano na mtu mwingine ambaye yuko mahusiano ambayo yako serious. Lakini pia kwa Hamisa pia kumposti Ali Kamwe na kuandika raha ina tofauti mkubwa sana kwa mwanamke au mwanamume ambaye yuko tayari kuwa na mwanamke katika mahusiano ambayo yapo serious. Ni jambo ambalo zito kidogo, kwa maana wapenzi wa kandanda, wapenzi wa burudani wangependa kuona jambo kama hili likitokea, kutokana na ni muda mrefu sana kuona mwanamke ambaye yupo kwenye industry ya entertainment kukutana na mwanamume ambaye yupo kwenye industry ya sport. Imekuwa tofauti sana katika kwa wapenzi wa sport na wapenzi wa burudani. Miongoni mwa vitu ambavyo kwa wapenzi wa kandanda wangependa kuvishuhudia ni Ali Kamwe kuwepo katika njia ya rais ama njia sahihi kwenda kumnyakua mwanadada Hamisa Mobetto ambaye tayari ashazaa na mwigizaji mwimbaji mkubwa anazungumzwa Diamond Platnumz ambaye ashazaa naye mtoto mmoja. Vitu vingi ambavyo vinazungumzwa. Mtazamaji wa S500 TV, endelea kuwa nasi kujua mengi zaidi kuhusiana na kapo hii, nini ambacho kitatokea kati ya wawili hawa. Je, kuna lolote ambalo lingeweza kutokea? Na wapenzi wa soka na wapenzi wa burudani wangependa kujua, basi endelea kuwa nasi kujua mengi zaidi kuhusiana na kapo hii ambayo maybe inaweza ikawa kutikisa nchi kwa hapo mbeleni. Hii ni S500, endelea kuwa nasi mpaka wakati mwingine. Hii